We Maso, uko sawa? Uko sawa wakati unalia? Usitaki kuniambia unalia kwa sababu ya Shaki.
Ndiyo dada.
Maso mdogo wangu, wewe ni mtoto gani wa kiume usiotumie hisia zako eh? Ha!
Tatizo sio kuachana naye Shakila. Tatizo ni mimba aliyokuwa nayo Shakila.
Maso, ujauzito wa Shakila unakuhusu nini eh? Yeye yule Shakila hakuhitaji mdogo wangu. Na kuhusu ujauzito eh? Una uhakika gani kwamba ile mimba ni ya kwako au yule mtoto atakuwa ni wa kwako? Na pia una uhakika gani kwamba yule mtoto ni mzima eh? Au sio mzima? Walilia mimba.
Dada, nifikiri hivi karibuni nitaitwa baba, lakini leo naambulia machozi tu. Acha nilie dada, huenda machozi yake yakawa ni suluhisho la moyo wangu. Acha nilie.
Umemaliza? Umemaliza? Hivi mimi natembea mtaani huko najivunia na mdogo wangu wa kiume. Nilijali kabisa. Leo hii kweli unanitia aibu. Unajua unanitia aibu kulilia mapenzi wewe? Eh? He! He! Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Akili yangu inanituma mimi nina mtoto wa kiume ambaye anajitambua. Kumbe hamna chochote mdogo wangu na kazi ya kunitia aibu mimi hapa. Jina la Shakila hapa ndani kwangu sitaki kulisikia. Na sitaki kukuona unatoa machozi kwa ajili ya Shakila. Umenielewa? Mama yako amekufa hujaweza kumtolea machozi, unamtolea machozi Shakila. Maso, usinitafute wala usinitake kujua ubaya wangu. Umenisikia?
Sawa.
Usinilazimishe nitumie cheo changu cha udada. Sishindwi kukuweka vibao ukajiona kwamba ni mkubwa. Huu mkono wangu hauna kipingamizi cha kuweza kukutandika wewe. Sawa?
Sawa.
Pumbavu wewe. Shakila, Shakila yeye nani wako? Amekuwa dada yako, amekuwa mama yako. Sasa naingia ndani. Ole wako nitoke kuta unatoa machozi. Utaniona ni mbaya.
Kasi mwanangu, una tatizo gani? Mara mkeo amekuja hapa amekulalamikia sana kuhusu wewe. Tatizo nini haswa? Kwa nini siku hizi umebadilika sana?
Shangazi, mimi nahisi hadi kwa wakati huu ndoa wangu inaingia matatani na sijajua nakosea wapi kwa mke wangu. Mambo mengi sana yafanya kwa sababu ya mke wangu shangazi. Unatambua ni kiasi gani nampenda mke wangu shangazi, lakini mke wangu amebadilika sana, amebadilika sana shangazi.
Mimi sidhani kama yule mwanamke ana matatizo. Kwa jinsi alivyokuja hapa, malalamiko mengi sana, tatizo ni wewe. Mbona mimi sioni kama ana kasoro yoyote? Nini mwanangu? Umemkumbuka marehemu babako?
Hapana shangazi,
Kumbe.
mke wangu ana matatizo makubwa sana. Nimejaribu kuvumilia matatizo mengi sana kwenye ndoa yangu, lakini nimefika wakati ambao nashindwa kuzuia moyo wangu. Shangazi, mimi nampenda sana mke wangu, namhitaji sana mke wangu, lakini nafikia stage mke wangu anaamua kubeba ujauzito na mwanaume mwingine. Isitoshe anamleta mumewe hadi nyumbani, nimewakuta shangazi.
Sawa, umewakuta. Kwani wewe umewakuta kwenye mazingira gani?
Shakila, hivi kwa nini umeamua kunihukumu hivi? Shakila, kumbuka wewe una damu yangu Shakila. Huyo mtoto ni wa kwangu mimi Shakila, aliyopo tumboni mwako.
Hivyo umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Hujaona kote huko pa kuonana na mimi mwana bora unifuate nyumbani kwangu ili uniharibie ndoa yangu, si ndio? Au umeitwa hapa?
Hapana Shakila,
Damu gani unazungumzia wewe?
roho yangu inanisukuma kuja kwako. Kumbuka ya kuwa damu ni nzito kuliko maji Shakila. Na ndio maana leo nimekuja kwako Shakila, niko chini ya miguu yako
We, usitaki kuniharibia ndoa yangu. Una kichaa wewe. Nakuuliza una kichaa? Naomba utoke nyumbani kwangu.
Shakila. Kwa mwelewa basi japo hata kidogo.
Nimekwambia toka nyumbani kwangu, sitaki uniharibie ndoa yangu. Wewe mbona sio mwelewa koje lakini?
Sawa, mimi nitaondoka, lakini nahitaji kujua ni kwa nini umeamua kuuza damu yangu sehemu nyingine.
Hivi kwa unavyojiona wewe kujiangalia juu mpaka chini, unaweza kuzaa na mimi wewe?
Shakila, usiseme hivyo.
Baba, naomba uende. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Ipo chini ya miguu.
Naomba uondoke. Sitaki kuitia mwizi hapa saa hizi.
Shakila, kabisa unanihukumu mimi. Na kipi kikubwa mno nilichokufanyia Shakila?
Nimekwambia uondoke. Kwani wewe mbona sio mwelewa? Una shida gani wewe? Naomba uende. Toka. Toka kwangu. Nenda bwana. Sio kuniharibia siku mimi saa hizi. Watu wengi si wakoje. Na usikanyage hapa. Changanya miguu hiyo. Na usije hapa. Mume wangu. Mume wangu bwana, majirani tu hapa wanataka kutugombanisha mume wangu. Mimba sio yake. Mimba gani anazungumzia yeye? Wakati mimba ya kwako.
Haina haja kuniambia kitu chochote kile. Nimeyasikia yote mlioongea hapa. Shakila, nimesikia kila kitu. Kila kitu mlichokiongea nimekisikia.
Hamna mume wangu. Mimi nahisi atakuwa amechanganyikiwa yule. Haipo sawa kiakili. Sio hivyo, yaani umesikia vibaya mume wangu. Kweli tena.
Nashukuru sana Shakila.
Hamna mume wangu, nisamehe yule, mimi naona kama vile amechanganyikiwa. Sio hivyo. Umesikia vibaya mume wangu.
Sawa, nashukuru Shakila.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Nampenda sana mke wangu shangazi. Nampenda sana Shakila. Nampenda.
Mimi nimekuelewa mwanangu. Wewe usipende kusikiliza maneno ya watu. Hakuna mtu anayependa maendeleo yako. Hakuna mtu anayependa furaha ukiishi wewe na mkeo. Kuna wengine wanatamani muwe mnakosana, akute kama hivi hamna furaha, kwa wao ndo furaha. Na kingine mwanangu, kwa sisi Waislamu tunasema kitanda hakizai haramu. Mimi ninachojua yule mkeo, ule ujauzito aliokuwa nao ni wa kwako wewe, na yule ninatarajia kupokea mjukuu wangu.
Shangazi, maneno ya watu kwenye ujauzito shangazi. Mimba, mimba, mke wangu anapewa mimba na mwanaume mwingine shangazi. Hata kama dini inaruhusu, naruhusu shangazi.
Mwanangu, wakati unataka kuoa, nadhani babu yako alikuambia kuna changamoto nyingi sana katika ndoa. Hizi ndo changamoto zenyewe. Na wewe ni mtoto wa kiume, ndio maana ukaumbwa na kolomelo. Ili kolomelo ni kolomelo la kuhifadhi maneno. Hao ni watu tu, ni wanafiki tu wanakutafutia wewe, ili mradi wachane na mkeo, wao wanaishi kwa furaha. Na mpaka sisi wazazi wenu mnatuona tupo kwenye tumefikia kwenye umri huu, tumepitia changamoto nyingi sana. Na wewe wakati unaoa, babu yako alishakwambia changamoto za ndoa zikoje, na ninajua maumivu yako. Kama kweli unampenda mkeo, ukitoka hapa, yani kafreshi kila kitu, ishi kwa amani na mkeo. Kuna watu wanataka umwache yule mwanamke, matokeo yake wamchukue wao, wewe waanze kukucheka. Hata hao watu wanaoingilia kwenye maisha yenu wabaki na mishangao. Sijui umenielewa?
Mimi nakuelewa sana shangazi yangu. Sawa shangazi, nimekuelewa.
Basi haina haja ya kuendelea kulia. Wewe ukitoka hapa kaongee na mkeo, maisha mengine yaendelee. Mimi hapa sasa hivi natarajia kupokea mjukuu tu.
Utapata wapi mwanamke mtulivu kama yule mwanangu? Ndio nzio roho zinawauma.
Sawa shangazi yangu. Mimi nimekuelewa, naomba nikuache.
Sawa kama umenielewa. Kwa nataka ukitoka hapa utoke na hili ukakae vizuri na mwenzio. Sio umenielewa vizuri?
Nimekuelewa shangazi.
Basi sawa, sasa na mimi ninachokuomba kesho uje naye mkeo. Mimi nitapika chakula kizuri, ubwabwa mzuri kwa niaba yenu. Tule tufurahi, maisha mengine yaende.
Basi sawa shangazi, baadaye. Acha mimi niondoke.
Haya. Haya sawa. Msalimie mwanangu.
Haya shangazi.
Ah. Bibie we.
Niambie.
Kwema.
Kwema.
Hongera kwanza.
Ongelea nini tena?
Asante. Hongera yako ya kwanza, nyota imewaka. Mganga ulompata usimwache sasa hivi. Nyota yako ya pili mpaka nyota yako. Hongera yako ya pili ni kwamba kwa kuwavumbaza wanaume wawili kwa mkupuo. Yaani 2 months umevifanya mijana umeifanya kama mijinga. Asiyekuwa na ujauzito, umempa ujauzito, mwenye ujauzito umempa ujauzito sio wake. Yaani kwa hili hongera sana kwa sababu umejaribu kuwachezea akili afu wenyewe wamechezewa akili zao vizuri without problem.
Kumbe wanaume bado wapo eh.
Akakana hii wapo wengi. Kuna tuko wengi, kuna Juma Lokole, kuna mzee wa Nongwa, mimi mwenyewe Mambo Endekani, Mambo Ende bin Mandumba.
Wanaume mlokosa kaba.
Mimi na mimi nimekosa kaba, nimekosa filter mpaka filter reflector mpaka reflector. Nimekosa ni kolomelo. Kwenye nchi tupo, kwenye hii dunia bado tupo sana.
Sasa wewe labda nikuulize, kinachokuasha haswa kitu gani au kinachokukeleketa wewe roho?
Kinachonipasua kichwa ni tukio lako, kwa sababu laiti ningelikuwa mimi ndio huo, mimi ndio nimekupa ujauzito afu nimemkabidhi mtu mwingine, pangechimbika kwenye hiki kijiji. I swear to God pangechimbika, kwa sababu haiwezekani mimi ukanifanyia ujinga, ukanifanyia ubadhazi, ukanifanyia ushuwaini, ushetwani.
Mwanaume mzima una kilanga kibaya wewe. Basi nenda katangaze kijiji kizima, waambie hivi, Shakila akaenda kumpa mimba mwanaume mwingine. Tuone je utapewa mshahara?
Nitalisambaza mie hili, nalisambaza siliachi. Nitasambaza kijiji mpaka nyumba, kaya mpaka mtaa. Mwenye
Ya sio kuhusu ya acha wanaume kama ndio tunawauaga.
umuue nani mshenzi we? Midenda mimate.
Ni sura mbaya kama mbilimbilo.
Kho.
Sio kuhusu.
Vijana ni usu. Midenda mimate. Kwenda huko. Mwangalie. Kibaraka mkubwa we. Ovyo mwenyewe.
Watu hatuna amani kwa umbea umbea wewe.
Mashavu kama mimba panya. Oh. Mwangalie kwanza. Na wanaume waliopata wana akili mazezeta yote haya. Mimi alikuwa mimi ndo anafanya ubedhuzi, ubadhazi, ushenzi. We! Mimi wangenikuta Muhimbili, mpaka Muhimbili. Wangenikuta gerezani. Mimi hapa wangenikuta gerezani. Serious nakwambia. Mimi nifanywa ujinga mimi nauona. We! Sio mimi.
Ndugu yangu.
Hey. Vipi msichana? Za siku.
Safi vipi?
Safi.
Niambie.
Poa.
Ndugu yangu ji, hata kwenye kikundi sasa hivi utokei.
Ndugu yangu mishemishe. Si unajua heka heka za maisha.
Mishe mishe hiyo kama dunia yote unayumba tena wewe ndugu yangu.
Tatizo mishemishe kile zinatofautiana, zikawa zangu zimezidi.
So kwa majukumu hayo inabidi wewe unajitahidi hata siku moja moja ndugu yangu, unakuja kuangalia angalia maendeleo yanakuwaje.
Leo kuna kikundi shoga yangu.
Ni changamoto kwa sababu natuma pesa zangu lakini nashangaa naambiwa hisa zangu ziko chini. Sielewi kwa sababu gani. Kivipi wakati mimi natoa kila napofika wiki lazima nifikishe.
Jitahidi sana ndugu yangu. Hata wewe mwenyewe unahudhuria ili mradi ujue.
Ni kweli.
Huwezi jua viongozi wana cancel vipi pesa zako. Matokeo yake isije ikawa unatoa hela wenzio wanatumia. Ya kwako ikawa haina matumizi ya maana.
Ni kweli unachokiongea, nitakachokifanya na mimi nifike.
Ila yote 9 10 ile ndugu yangu.
Haya, lipi tena?
Kuhusu ndugu yako Masu. Juzi tu hapa kaja yule mtoto kakaangu yule.
Ndio.
Analalamikia sana, anamsumbua sana Shakila.
Unajua nini shoga yangu? Yule mdogo wangu hataki kukubali ukweli. Huu ni ukweli kwamba Shakila tayari kashaolewa. Hakusogezwa yule. Kaolewa kwa ndoa. Akubaliane na hali tu. Mimi naimba naye. Sio kama sisemi, naimba naye. Lakini ndio hivi. Naongea kwa yule mtu.
Yote 9. Baada amsumbue barabarani, anaenda mpaka nyumbani kwake.
We, hadi nyumbani.
Mpaka nyumbani, watoto hao watakuja kutafuta matatizo. Mbona wanawake bado wapo wengi sana hapa kijijini?
Kweli.
Kwa nini wataka kuja kugombana wao tu? Isije ikafika hatua tukaja kuwa maadui mpaka sisi wenyewe. Na ukiangalia watoto wametukuta sisi.
Kabisa, kabisa.
Matokeo yake watu tutashindwa kusalimiana, tutashindwa kuzikana kwa sababu ya watoto. Yeye akubali matokeo tu. Mbona kijijini wanawake bado wako wengi?
Kweli.
Umeona? Udugu usife, maisha yaendelee. Jaribu kuongea na ndugu yako.
Shoga yangu mimi nitaongea naye kwa sababu urafiki wangu mimi na wako na wewe ulikotoka ni mbali sana. Hawa watoto hawezi kutugombanisha hata siku moja.
Sana. Hata kidogo.
Umenielewa?
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo kama umenielewa.
Nimekuelewa shoga vizuri.
Kingine ujitahidi ndugu yangu, ufuatilie hisa zako.
Shoga, hili swala la hisa linaniuma. Pesa zangu natoa afu naambiwa hisa zangu ziko chini, kwamba pesa yangu inaenda kupotea.
Oh. Ndo maana yake.
Mimi nakuja.
Jitahidi.
Nakuja. Vile lini?
Hiyo bize hiyo Alhamisi.
Si Alhamisi eh? Alhamisi. Si kesho kutwa? Kesho kutwa mimi naja.
Kesho kutwa. Jitahidi ndugu yangu.
Wala usijali.
Oh, shauri yako.
Asante shoga yangu.
Haya, usijali poa. Fanya hima bwana, muda siku nyingine hata unajitahidi unakuja hata kutembea tembea nini.
Haya. Hamna shida shoga yangu, nitakuja. Karibu.
Asante shoga yangu za siku.
Nzuri, za utokako.
Ndugu yangu, na wiki 3 hapa kijijini nafanya kazi tu ya kuwatafuta, hata sijawaona. Nimekutafuta we, ndo nikaambiwa umehamia huku.
Shoga yangu, nimehamia huko. Mimi mwenyewe nilivyokumisi. Sielewi hata nielezeje.
Acha tu. Mambo mengine vipi, masuala ya kilimo?
Tunaendelea. Sasa hivi ndio kuna mchakato wa kuvuna, kamvua nako kanatuchanganya haka, mahindi yanaharibika.
Hivi Shakila yupo kweli yule wifi yako yule mchumba wake na Mase? Manake naye pia toka nimekuja kijijini sijamuona. Manake kitambo Shakila toka niko mjini alinipigia simu mara moja tu akaniambia kuwa na ujauzito wa Maso. Mbona kama una mawazo?
Zawadi, swali uliloniuliza ndio linaniweka kwenye alama ya mshangao.
Kwa nini likuweke kwenye alama mshangao akati Shakila ni wifi yako?
Hicho kitendo alichotufanya Shakila, sitaki hata kusikia jina lake.
Leo hii jina la Shakila likuweke katika hali hiyo jamani?
Zawadi, Shakila alichotufanya ni bora hata angetuvua nguo akatuweka tupu kuliko kitendo alichotudhalilisha. Yaani katudhalilisha kupita kiasi.
Uwe Shakila kafanya baya gani kubwa gani mpaka mfikie huko jamani?
Kama ulivyosema kwamba akakupigia simu ana ujauzito wa Mwasu, ni kweli ana ujauzito wa mdogo wangu, ila huwezi kuamini Shakila kaolewa.
Ndiyo. Ameolewa?
Ndiyo,
Ameolewa vipi aliyakuwa na mimba ya mdogo wako?
hilo ndo swali. Lakini alichokifanya Shakila, kafanya siri, hajaambia wazazi wake kama yeye ana ujauzito wa Maso, wakamuozesha.
Hilo jipya ndugu yangu. Sasa Huyo Maso naye ataamini vipi kama ule ujauzito ni wa kwake? Aliyakuwa Shakila kadanda huku, kadanda huku, kapita kule, katokea pale. Yeye na uhakika gani kama huo ujauzito ni wa kwake? Yeye aliyakuwa kashaolewa na mtu mwingine.
Zawadi, ule ujauzito ni wa mdogo wangu fika, na mimi naamini hilo kwa kuwa mdogo wangu kaniaminisha. Lakini cha ajabu, yule mtoto wa kike utu umemtoka, akaamua kuficha siri ile, kuwaeleza ukweli ndugu zake, eh? Akaamua kuolewa na ujauzito wetu.
Ila wala msiwe na shida, kama kweli ujauzito wa Maso basi itajulikana endapo Shakila atajifungua. Si unajua tena mimba za watu kuzikanusha jinsi mtoto anavyotoka, utasema imepigwa photocopy.
Masu! Masu! Masu mdogo wangu. Masu! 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 Masu mdogo wangu. Masu, kwa nini lakini Masu mdogo wangu? Usitaki kuniambia Masu umekufa sababu mapenzi. Masu! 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 Mdogo wangu jamani, aniachana nani? Mdogo wangu jamani.
Pole ndugu yangu.
Masu umeniacha na nani mdogo wangu?
Usiseme hivyo ndugu yangu.
Masu, kwa nini umeniacha mdogo wangu? Wakati unajua tuko wawili mdogo wangu. Kila kitu kinawezekana mdogo wangu, kwa kuwa mvumilivu.
Pole ndugu yangu. Usije ukaongea sana ukakufuru Mungu.
Nimeacha peke yangu. Mdogo wangu Masu.
Kwa bwana mkubwa ni msindi kwamba utazungumza hapa ili kutoa darasa kwa kuhusiana na msiba, si ndio? Utazungumza bwana mkubwa. Kuhusu mazishi, mpangilio wa mazishi nini na nini.
Ndugu zangu, Mabibi na mabwana, nashukuru sana kwa ujio wenu kwenye msiba huu wa ndugu yetu. Natumaini inaonyesha ni jinsi gani tumekuja kumsindikiza ndugu yetu. Utaratibu wa mazishi utafanyika baada mjomba marehemu kuja, na kwa sasa yuko njiani. Akishakuja tu utaratibu wa kuzika utafanyika. Kwa hiyo tufanye subira. Asanteni sana.
Oya. Mbona kama hivi tena mabegi nje, shida nini? Eti kuna tatizo?
Tatizo lipo ndio.
Tatizo gani?
Leo nimeona bora tu nikwambie ukweli.
Ukweli gani huo?
Na nikiendelea kukaa kimya, yani nafsi yangu inanisuta yani. Kweli uliopo kwa mimba niliyokuwa nayo sio ya kwako. Ujauzito uliokuwepo nao ni wa Maneno. Marehemu Maneno. Nimeona nikiendelea kukaa naye siri, naona nafsi kabisa inanisuta. Nafsi yangu mwenyewe inanisuta, yani siwezi kuhimili. Nimeshindwa. Ukweli nilikuwa napenda sana Maneno kuliko hata wewe. Mimi sina hisia na wewe. Yaani sikupendi. Na ndio maana umenikuta hapa nimetoa mizigo yangu nje. Nikisubiria tu nipe talaka yangu niondoke kwetu.
Vizuri. Vizuri. Umeamua kuwa mkweli, si ndio? Lakini mimi sikuona lazima kutoa begi ndani kuyaweka nje. Hata kama ningechelewa, lazima ningerudi tu hapa nyumbani. Au kuna shida nyingine tofauti na hiyo?
Ninachohitaji mimi sasa hivi ni talaka yangu, nataka niondoke. Yaani hapa nishajiandaa kila kitu kwa ajili ya kuondoka tu. Nipe tu talaka yangu.
Sawa. Maamuzi mazuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia moyo wangu ulishafanya maamuzi kabla hujaamua kufanya hiki. Kama nikwambie kitu kimoja tu. Kwa kuwa ushaniambia unipendi kama hivyo, siwezi kulazimisha upendo kwako. Ila mimi na talaka yangu itakuwa ni ya maneno tu. Umeamua tuachane, sawa. Ni upande wako. Upande wangu pia nakazia swala hilo hilo. Kwa kuwa unipendi, naweza kusema kitu kimoja na mimi pia vile vile, kwamba kuanzia leo basi wewe sio mke wangu tena. Labda ukihitaji talaka ya maandishi inaweza kukuta tu sehemu yoyote ulipo. Wala usijali kuhusu hilo.
Sababu sio
Usijali kuhusu hilo Shakila.
Asante. Kwa heri, mimi naondoka.
Shakila. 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 Au unafananisha? Shakila. Ndugu yangu, Sijakuona toka nimekuja, hujapata taarifa zangu kama mimi nimeingia ndani ya kijiji hichi sasa hivi nakaribia kumaliza mwezi.
Taarifa zako hata sijazipata.
Mbona na mabegi chini ya mti, mawazo tele.
Hamna shoga yangu, maisha tu.
Yayo maisha yamefanyaje yaliyokuwa umetoka kuolewa juzi tu hapa ndugu yangu.
Shoga yangu, mbona mimi nimeachika?
Kuja kwanza nikae chini, maana yake na udambu wako niliendaga kwa wifi yako. Umeachika? Sinasikia umeolewa juzi tu hapa, unaachikaje kwa mfano?
Mume wangu baada ya kumwambia tu kweli, na mimi nikaona bora tu nidai talaka yangu.
Sawa. Nimekukosea nini shoga yangu? Kwa nini unanifukulia mashimo ambayo nilishafukia? Huyu ni nani?
Ndugu yangu, leo unashindwa kumtambua Shakila? Hata kama akakukosea. Binadamu anapotambua makosa yake anapaswa kusamehewa. Na ungetukaribisha kwanza, utupe nafasi tuongee, ujue ujio wetu tumekujaje ndugu yangu.
Zawadi, tambua huyu alichokifanya. Kafanya kitu kikubwa sana katika familia yetu.
Najua ndugu yangu.
Hata hivyo huyu hakumtaka mdogo wangu kwa sababu ya hali yetu ya chini. Sisi ni maskini.
Na tusifike huko. Sio kwamba Shakila alikataa kuolewa na mdogo wako, ila tatizo shinikizo la wazazi. Wazazi walimshinikiza yeye kwenda kuolewa na mwanaume ambaye hakumtaka. Nimenukuu kauli yake na maneno yake, na ndio maana nikaona nifunge safari nije naye hapa. Wewe kama mtu mzima mwenzangu, tulizungumze ili mambo yaishe ndugu yangu.
Mimi nikimwangalia unaona kama Israeli wa mdogo wangu. Kwa nini unanifanyia hivi shoga yangu? Nimekosea wapi kwako wewe mpaka unanifanyia haya unanifanyia?
Una kufuru na ndugu yangu, binadamu kukosea 7 mara 70 kusameheana dada. Hivyo vyote vimepita, tugange yajayo ndugu yangu. Tulimalize kwanza hili, lile lingine limeshapita, na hili pia la kwetu. Jambo lako hili. Unakumbuka ile siku nilokuja nilikwambiaje? Nilikwambia hivi, kama ujauzito ni wa kwenu, damu ni yenu, atarudi tu. Japokuwa sikutabiri kwamba atapewa talaka, lakini amepewa talaka sababu ni ujauzito wa mdogo wako.
Shakila, kipi kimekuleta hapa? Usituone sisi maskini. Si umeona sisi hatuwezi kuishi na wewe. Umeona mdogo wangu hakufai. Leo umefuta nini hapa? Shakila, nashindwa kukusamehe Shakila, sikia mbona niuma. Shakila, naniuma mdogo wangu mimi masia.
Nisamehe yangu. Mimi binadamu nakosea. Mimi sikujua kama atakuja kutokea yote haya.
Shakila, nikimwangalia nasikia uchungu.
Na msamehe mtoto, msamehe wifi yako na ndugu yangu. Yaishe, kinusuru kiumbe chako. Japokuwa inauma.